Kanisa yangu inaendelea. Sasa nyinyi ndio mnakuja kuniharibia kanisa.
Inaendelea aje? Na mimi niko bibi yako kwa kanisa inaendelea aje?
Bibi ya nani?
Sote kudanganya usiongee.
Nani anakujua kwa kanisa?
Watu wananijua.
Akina nani?
Kila saa nasemanga niko bibi yako. Natoa ushuhuda kwa kanisa. Alafu nasema unijui.
Nikiwa wapi mimi?
Sio kwa kanisa.
Mimi sijai kuona kwa kanisa yangu, hata sijai kuona.
Wewe unadanganyana wewe.
Hii sura ni mgeni kabisa kwangu.
Ah, ongea ukweli.
Bibi yako nipeleke wapi? Mimi sina bibi, sina familia. Wewe unaona venye watu wanatumwa. Huyu tena ni shetani mwingine. Huyu ni shetani mwingine hapa.
Anza maneno.
Hapana, huyu ni shetani pia ametumwa.
Nini?
Hamtaniharibia kanisa mimi.
Eh?
Hamtaniharibia kanisa.
Ongea ukweli, wacha
Kanisa gani Jeremia?
Ukweli naongea.
kudanganyana. Ongea ukweli.
Mimi siwajui.
Utujui kwa nini kwa kanisa yako na mimi ni bibi yako?
Nyinyi mmetumwa.
Yesu nĩwe wamonirie gwathĩkaga ngombo theru cia irwo nĩ tha na ũtugi na ũhoreri na kwĩnyihia na gwathĩka.
Kuja kuniharibia kanisa.
Anasema hakujui.
Sijui wenye wanijui. Huyu ndio bwanangu.
Wacha niulize Rebeka swali. Rebeka, niko na swali. Na si unasema Jeremia, Pastor Jeremia ni bwana yako?
Yeah.
Mi ni chairlady wa hiyo church ya Pastor Jeremia. Mi sijai kuona, sikujui. Na nimesikia mpaka unasema ati mmezaa mpaka watoto watatu, si ndio? Kuna kitu najua. Pastor akiwa na bibi si kitu ya kuficha. Sababu gani? Si hata alikuwa na mapasta wengine ama mabishop, na mahali ako najua bibi ya pastor anakuanga hapo. Kama unambebea bag ukiwa bibi yake, si ndio? Sasa nauliza aje, juu mimi ni chairlady na kuna mshirika hapa, hatujailetewa na pastor atuambie okay, wewe ni bibi yake ama mlioana. Hii maneno yako Rebeka, mi naona si ya ukweli, ni kama unadanganya.
Mbona anamficha? Si mwambie ukweli.
Ah, kidogo tusiwe introduce yako kwa church.
Yeah.
And why are they saying hawakujui?
Sijui.
Sijua wewe.
Ama imekustua juu. Unaona kama utakush.
Umestuka? Huyo baby
Yeye ndiye anafaa kutuambia juu yeye ni pastor na ni mtu wa Mungu. Si tumeona tu jina, lakini anafaa a explain yeye mwenyewe juu yeye ni pastor na sisi hatuwezi ongea sana kuhusu pastor, tunamheshimu.
mali jina ya mtu.
Wewe umeona nini?
Kwa hivyo
Nimeona jina lakini pastor
Umeona jina gani?
Jina gani?
babe.
Una tik tak, una tik tak nini? Baby una.
We, hii, mmeona? Kumbe mmeona. Hata mi nimeona. Huyu ni Mkorino.
Ukweli, ile ukweli wewe utaenda kwake. Utaenda kwa Jeremia wewe.
Hata mimi Mato nimeteseka, nimeteseka juu ulinifukuza na ukaniambia nisirudie mtoto wa 2 weeks.
Utakubali, lazima uende kwake.
Sasa juu mimi nateseka na huyo mtoto wa 2 weeks na ulinifukuza nikakuachia.
Mtoto? Mtoto? Ako.
Mato, mtoto wa 2 weeks ni wewe ulisema ya kwamba muko na mtoto wa 2 weeks. Sasa unajua hii kitu is just confusing. When they started, if you watch the very first video, this man said they have a 2-year-old baby. Kabisa, na hata nitaiweka hapo hivyo watu mtawatch. Ukiona huyu mama ndio amekosa, lakini ukiona ameshika hiyo kitu ya kwamba 2 weeks, waliwatch hiyo video na wakaona bwana mwenyewe alisema 2 weeks, na jua alikosea, lakini sasa ndio sababu wameshika hiyo kitu, mtoto wa 2 weeks. Hawa watoto ni wake.
Lakini kwa sababu huyu mzee alifanya makosa na akamention ya kwamba wako na mtoto wa 2 weeks, hapo ndio wamekwamilia. Utaisikia.
Na nikakuachia huyo mtoto na mimi natesheka. Nataka pasta wetu aongee ukweli.
Napenda mtu akupendi, una force why? Na napenda mwingine mwenye hata amdai. Mapenzi za scam, una force why? Huyo mtu unataka kutaki walai, na una simp, una insist, una force why? Kama mtu akupendi akupendi, kubali. Once bitten, shy twice.
Na hata hukutaka nichukue manguo, hukutaka nirudie mtoto.
Chukua maguo saa ngapi? Saa ngapi unachukua? Umenunua maguo na mimi nimenunua hizo maguo zote.
Sikatai.
Ukitaka kusikiza hiyo clip yenye Mato alisema ya kwamba wako na mtoto wa 2 weeks, sikiza ndio hii nawawekea. Makosa huu inatokea, lakini wanachukua udhaifu wako ndio wanatumia. Na huyu bibi naye pia amechukua udhaifu wa Mato ndio wenye anatumia kwa kujitetea.
Kwani mko na mtoto mdogo?
Twina kana kanini.
Oh.
Twina kana kanini twinako.
Oh. Kako how old sai?
Thaisi kana kindu ciumia igiri ithatu.
Ongea Kiswahili wana.
Wiki mbili tatu.
Unajua hii show ni international.
Wiki mbili tatu.
Nimekuletea watoto wako. Nimekuja. Kwani umerudi? Nimerudi. Wewe ndio unaharibu boma yangu. Nilisema nimeachiwa mtoto. Na ndio huyu.
Lakini mtoto wako anafaa kuwa wa 2 weeks. Huyu mwanaume.
Mtoto ako na mtoto mwingine ako kwa mimba. Yeye ako na mimba.
Mtoto ni wa nani juu ako na 2 weeks?
Ati umeuliza nini?
Namuuliza huyu mtoto naambiwa ni wa nani juu wake najua ni wa 2 weeks.
Wewe si ulisema unamjua?
Eh, namjua mtoto wake.
Wewe unamuona akikaa 2 weeks?
Hapana, huyu si mtoto yake. Mimi najua mtoto wake vizuri sana.
Kitu siwezi fanya.
Guys, unajua siku hizi kuna kanisa za ajabu. Kuna kanisa ambazo kuna watu wanatumwa katika kanisa kuharibu watu wa Mungu kabisa. Mimi naona kama huyu mama ni mtu alitumwa kanisani hapo kuharibu, kwa sababu anaonekana ni kama ndio mwenye anaongea ndani ya huyu bibi ya Mato, because I don't see bibi ya Mato akiwa normal, like hajielewi, hashikanishi maneno. Vizile vitu anaongea zinatoka ndani ya huyu mama mwingine, huyu rafiki yake, kwa sababu siku hizi kuna watu wanatumia madawa, they can even control your head, they can talk inside you. And I've watched such things. I can even put it for you guys to watch. Someone, you talk things thinking it's you. People will think it's you talking, but it's not. Someone next to you is talking inside you. And I think this is what is happening in this situation. Huyu mwanamke mwenye ako hapa hivi ako na power ya kuongea ndani ya bibi ya Mato. Bibi ya Mato sidhani kama ako normal, kuna kitu, na si mimi peke yangu ninaona hivyo.
Wewe mwenyewe unakuja unaniharibia boma yangu. Juu namtetea. Unasema hana mimba. Ana mtoto, anasema ako na mtoto wa wiki 2. Huyu mtoto ni wa wiki 2 huyu.
Mato, wiki 2 ni wewe mwenyewe ulijiletea. Ulitaka watumie udhaifu wako na waliupata. You were so happy to be interviewed, eh? Upelekwe Mombasa ama sijui wapi. You didn't even know what you are talking about. Mbona ukamention mko na mtoto wa 2 weeks, 3 weeks or 4 weeks? Hmm? You are not even sure at that time. Hmm? Alafu sasa wamechukua yale maneno uliongea wewe mwenyewe na kinywa chako ndio wanatumia.
Hata sisi tumeona hauna mtoto wa 2 weeks, lakini why did you mention it? Ama saa hizo akili yako iko inafanya kazi?
Hiyo si mtoto wake.
Wa nani huyu mtoto?
Sijui, wewe ndio utueleze.
Mbona ukatae watoto? Hata si wewe nauliza. Unasema mtoto si wake na anajua.
Juu najua mtoto wake vizuri sana.
Yeah?
Juu najua mtoto wa Mary vizuri sana. Mimi pia
Jennifer, ningeomba tu kwa sababu wewe sio Mary, wacha Mary ajiongelelee.
Jamani, huyu mama shida yake ni nini? Let's just say the truth. Mwenzako amezaa mtoto wa wiki 2. Kweli wakitoa huyo mtoto wakuwekee pale, isipokuwa mtu yoyote, watoe mtoto wakuwekee tu mahali penye you are not used to, then waseme huyu mtoto ni wa nani? Can you identify that child? Mtoto wa wiki 2 ndio unakuja kutuambia hapa unajua mtoto wake vizuri sana. Hmm? Ili hali huyo mama kwa video ya kwanza alisema wako na watoto, hakusema ako na mtoto.
Ex wangu anataka turudiane, sina muda huo. Stage nilofika siwezi hata kurudia nguo. Ana akili za kitoto, yani ye tofauti yake na watoto. Umeme ukirudi asemagi huo. Ndio tuliachana kwa ubaya, mixa chuki, la mambo anayofanya right now ni kama school kid. Simuongelea na niongelea, this nigga stupid, ana tabia za kidem, kilichobaki visho chupi. Ex wangu ana maneno ila vitendo sio. Of course alinidanganya vitu vingi miaka hiyo, aliniahidi takununulia jipu yenye mbio, wakati yeye anamiliki vijipu kwenye makalio. Sikumuache kwa ubaya, tonge kwa wewe usingeweza, na vanguo moja daily kama fando wa magereza. Ukiona na kusifia ujue anabania fedha, ukiomba ya kusuka na kuambia ukinyoa unapendeza. Sijutii kuyafanya maamuzi ya kuachana, naona kama nimeachana na mbuzi. Kwanza na bicho sijui alimpiga tawile, maji ningezaa mtoto na kichogo kama kile. Kwanza kwa kipi namkumbuka, au nuksi za ukoo wao wenye husda ina
Kwa sababu unajua Mary ni yeye alizaa watoto na ni yeye anajua watoto ni wake, watoto si wake.
Mimi nimeteseka na watoto. Huyu bwana niacha, anasema anaenda kesha. Anaenda analala huko. Aniachie mtoto ana chakula. Akaandikia huyo pasta wake ati ako na mimba yake ya wiki 2, ukikumbuka vizuri. Tena we mwenyewe unasema mtoto ni wa wiki 2. Huyu mtoto si wa wiki 2. Na nimeteseka na nimeteseka. Babu, siwezi enda kazi. Nifanya kazi ya mjengo. Naweza enda na watoto kama hao, kusema ukweli. Kuna kitu siwezi. Sasa vile mimi nataka nimeleta watoto aende na wao. Apeleke huyo kwenye anaenda aende na watoto.
Mary, wewe ni mwanamke mjinga mjinga, sijaiona mwanamke mjinga kama wewe, eh? Hata wewe tu ukiwa na akili, zile vitu unadanganya, unaona zina make sense? Wewe unaweza zaa uache mtoto wa 2 weeks uende kesha, na si hiyo ilikuwa kesha yako ya kwanza, which means you started going that kesha na mtoto even wa one week. Ulikuwa hata unatembea vizuri, umepona mtoto hata kitovu akijapona, unatudanganya hapa ati uko na mtoto wa 2 weeks. Vitu zenye unadanganya zi make sense? Hata kama bwana wako aliteleza ulimi, lakini zile vitu unadanganya hazi make sense. Hmm? Mtu amezaa wiki 2 anaweza pigana vile uka hapo hivyo unapigana? Hmm? Umeanza kulala na mabwana wengine 2 weeks. Yaani huku hivi kwa Wakikuyu kunanga kitu inaitwa shira. Hey, kwa Waluhya kwetu ako katoto katakonda mpaka kutakuna akaangalia wewe mwenyewe unakatupa huko. Atunaenda kwa wanaume wengine na umezaa unanyonyesha na kuambia shira itakushika. Hey, hautaamini, hautawahi fanya kitu kama hiyo tena. Wewe Mary unafaa upigwe viboko, Ushike adabu.
Ile kitu mi naweza sema kuhusu huyu Mato, mimi mtoto huyu mwenye naona si mtoto wa 2 weeks. Mi mtoto wangu ni mtoto mwenye ako na 2 weeks, na huu mtoto mwenye naona hata si mtoto wa mwaka moja na nusu, huu ni mtoto mwenye anaelekea miaka 2. Wewe na stranger Kuna kitu mnanipangia. Na wewe na stranger mnapangia mpaka pasta wetu. Sababu gani? Huu mtoto ni mtoto mkubwa. Hebu niambie kama uko na mwanamke mwingine mwenye mmezaa na yeye mtoto ndio umlete hapa. Nasikia Mato?
Wewe ni tumbafu sana, mafi ya kuku. Yaani umekatalia kwa hiyo maneno ya tu mtoto wa 2 weeks, mtoto wa 2 weeks, ili uende udance hizi dance zenye mna dance kwa club. Unachukuana na pasta, mnaenda kwa club, mna dance hizi dance zingine hapa hivi zenye hata uwezi angalia na mtoto wako. Just because of that dance you are running away from your husband. Eh? Mary, God will punish you.
Mtoto wangu ni wa 2 weeks. Huu mtoto ni mtoto mkubwa. Na huu hata hatufanani. Mimi ni mweupe.
Ndio watoto.
Hebu angalia. Huu mtoto si wangu. Kwa hivyo kama unakuja kudanganya na kama unataka kuharibia pasta wetu sifa, wewe uko na shida.
Jameni, mtoto ameangalia mama yake akimkana huyo mtoto msichana mpaka yani nikamhurumia. Yaani mtoto ameangalia mama yake akasema, "Mom, are you normal?" Ni vile tu kameogopa ni watu wakubwa wako hapo, lakini kangesema neno. Mama yako unateseka na yeye, hata kama mtakula nini, hata kama mnalala njaa, yaani wewe tu ufurahii mtoto wako akue, alafu siku moja tu akuje aseme, "Mom, I've worked so hard just to make you happy because of what you went through because of me. Nimeku, eh?" Alafu ati unakuja hapa unakana mtoto. Hebu angalia huyo msichana vile analia juu ya mama yake.
God tu, nataka tu siku moja unisurprise. God, nataka tu siku moja nikuwe successful juu ya mama yangu. God, unajua ni mambo mingi sana na kuanga nayo kwa roho yangu, but nataka tu siku moja nikuwe successful juu ya mama yangu. Mi na mama yangu manze tumepitia mambo mingi sana. Si mara moja mi na mama yangu tulishikana mkono tukaomba tukalala juu hatuna hopes za supper. Si mara moja mi na mamangu tumechemsha maji ya ugali ikachemka mpaka ikaishia kwa sufuria, tukikuwa tuna hopes mtu atatoka from nowhere kuja atuletee unga tupike. Si mara moja nimetoka shule kukuja lunch, madhe ananiuliza, "Umekujia nini? Ungekaa tu shule juu hakuna kitu unaweza kula, mtoto wangu." God tu, nataka tu siku moja unisurprise tu, ni surprise mama yangu. Vitu zenye madhe amepitia, amedharauliwa, amechukiwa, ametukanwa juu yangu, manze mamangu amesacrifice sana juu yangu. Naomba tu God siku moja, siku moja tu, hata kama si do, yani sijui nita surprise mamangu na nini. Najua siwezi mlipa kwa zile vitu zote amefanya juu yangu, but nataka tu siku moja ni msurprise, ni make sure ako happy, ana feel vizuri juu yangu, juu mambo zenye mingi amepitia juu yangu. Nataka tu siku moja ni msurprise. Alichukiwa na watu, alidharauliwa juu yangu, na mimi nataka tu God, juu unanisikianga tu, kindly.
Nataka tu nisaidie tu. I wanna surprise my mom. I wanna make her happy. I wanna make her proud of who I am right now. Yani hata siaminingi ati ndo huyu mimi mwenye ninataka kukula kitu, ninaenda ninabuy, ninanunua, ninakula. Like, hey God, God we ni mzuri sana. Like, siaminingi ati mi ndo huyu mimi ninaenda kwa shop mahali ninachukua nguo ninalipa na do zangu. Siaminingi ati huyu ni mimi, ati kiatu yenye nilikuwa nimevaa jana siwezi vaa leo. Yani God tu naomba tu siku moja uni bless. I wanna make my mama proud because she is always there for me and I wanna be there for her. God, najua unasikianga, kindly tafadhali naomba tusikie hii. I wanna make my mama proud. I wanna make her happy. I wanna make her proud. And I swear if I be successful.
Tu. Na mi naona kama wewe ni mwenda wazimu. Mimi ile kitu naona wewe ni mwenda wazimu na unafaa upelekwe hosi uangaliwe kama akili yako iko sawa. Juu mtoto wangu ni wa 2 weeks na mimi niko na nini? Niko na usaidi, mtoto ni wa mimba sijui nini. Mimi sina mimba. Mimi hata ukiniangalia sina mimba na mimi sina mtoto mkubwa kama huyo. Mtoto wangu ni wa 2 weeks. Ebu fanya hivi, tafuta mahali mtoto wangu ako. Juu mimi hatukuenda pamoja na wewe. Nilienda nikatafuta mahali pa kulala juu ulitoka na hasira. Kwa hivyo mtoto mwenye umeleta si wangu. Nenda utafute mtoto wangu wa 2 weeks.
Mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole, hukumu mwachie Mungu. Siku atakaporudi, kila moja na matendo yake. Iwapo mwenzako amekukosea, mrekebishe kwa upole, hukumu mwachie.
Na kama uko na thibitisho huu mtoto ni wangu, tunaweza enda DNA tupime mtoto damu ionekane kama mtoto ni wangu, lakini mimi nimekataa kabisa, mtoto si wangu.
Nikuulize mama.
Niulize.
Nasikia ukisema kuhusu stranger na najua ni mimi unataja.
Yes.
Haya, na sina shida nao. Huo mtoto unaona akinifanana?
Wewe ndio unaharibu maneno.
Wacheni pia yeye aongee.
Kila Akuwe nje, wewe akuwe nje.
mtu ako na haki. Kila mtu ako na haki.
Haki gani? Kwani anakupeaga nini?
Mzee.
Kwani anakupeaga nini?
Mimi nitakwambia wewe.
Hapana.
Hapana, wewe umelipa.
Mimi sikujui.
Mzee.
Wewe enda. Wewe ndio unaharibu maneno. Mama akikuja ikiwa mimi nimeongea. Kwa hivyo kunaonekana iko kitu.
Kuna maneno
Iko kitu mna iko kitu. Kwani amekuwa wako?
Ongeeni ukweli.
Hapana.
Mshirika, wewe umetoka wapi?
Wewe unasema ni mshirika lakini kunaonekana hapo chini kuna kitu. Iko kitu kameshuguka hapo.
Hakuna, si baba ya huyu.
Mzee ongea. Hapo katikati kuna kitu imeshuguka. Umechukua mtoto wangu ukamtoa kwa bwana yake, anakuwa bibi yako.
Alisema
Kuna kamzunguko hapo. Ai, huyu ndio anaharibu nini? Mtoto wangu.
Jeremia wewe.
Hapana, hata hiyo nimesikia kwa roho yangu. Naweza leta maneno ingine na sio mzuri.
Naweza kuwa
Hapana. Ai, hiyo ni kitu gani?
Sasa unaona hata alileta vita mbele yangu. Amemlipa.
Wewe nimeona shida imekuja kwako na huyo mwingine.
Huyo amelipwa wote. Amelipwa
Nikuulize swali.
Hapana.
Wacha nikuulize swali Jeremia. Huu ni baba ya Mary, si ni ukweli?
Hapana. Baba ya Mary alikufa kitambo. Hata mama yake. Mary hana wazazi.
Kusikia maneno yako nayo.
Ndio.
Ulienda mazishi?
Sikuenda mazishi. Tulijuana na yeye wazazi wakiwa wamekufa. Mimi ni pasta yake.
Kwa pasta.
Goja, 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 goja. Umesema wewe ni baba?
Mimi ni baba.
Yangu.
Unakataa
Wewe nyamaza.
Tulia.
Hebu nyamaza, hebu nyamaza. Juu mnatuma nikumbuke mambo yenye ilipita kwa miaka mingi.
Mambo gani?
We unasema we ni baba yangu.
Mimi ni baba yako.
Mimi baba yangu alikufa kitambo. Sikiza vizuri na masikio yote. Baba yangu, we gojea wewe.
Unaambia
Gojea.
Babako asikize.
Kama ni baba yangu hawezi kuwa amenizaa mimi nikiwa peke yangu. Lazima kama kuna sister ama brother ndio ijulikane yeye ni baba yangu. Mimi nimesema sina baba.
Peke yangu, sina brother na sina sister, na baba yangu alikufa kitambo, na mimi niko na thibitisho.
Mzae. Mzae, unasikia akisema ati ni mzaa peke yake.
Niye ndina ũira, niko na thibitisho ya ku
Hao wengine si watoto. Hao uko na
Kidogo tu, kidogo tu.
hata sina goja.
uko na uhakika? Hakuna watoto wengine.
Kidogo tu. Uko na death certificate.
Eh.
Kwanza
Ngoja nitokee.
tulia kwanza, tulia.
Wewe tulia, tulia. Sitaki kukuona mahali.
Tulia kwanza.
Hapana.
Wewe ndio unaleta hii maneno yako.
Hapana.
Tulia kwanza.
Wewe ni wewe unaleta.
Unasikia baya kwa sababu unaona baba yako anaingiliwa. Lakini tulia kwanza. Kwanza tulia. Unajua iko pahali ingine Kikuyu alisema niĩ ndĩrona kana ndaciarire mwaki na mwaki gĩcinga gĩakana rĩ kĩhoragio na kĩ? Hapana, hiyo maneno nimesikia imefika kichwa. Wewe ukiwa wewe ni pastor, maneno yako imekuwa kali kwa sababu unaharibu mtoto wangu. Hii huyu ni bibi ya huyu, na sasa umeingilia
Wacha ongee.
Sasa mnapembeleza mzee, unapembeleza huyu na huyu unampembeleza kwa
na wachona gĩcinga mwaki we
Wacha ongee,
nini?
no wachona gĩcinga mwaki tondu riu haria twakinya ri, hapana, sijasikia maneno imekuja mzuri, na hiyo maneno ikiwa itaongerewa maneno ingine naweza nyamaza na ninyamaza kabisa,
Mzee unampembeleza kwa nini?
ni manyasa kabisa, kulingana na ule kunaenda.
Wacha kuniangalia vile unaniangalia.
Unaona anamsikia juu amemlipa.
wacha, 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 wacha Rebecca
Nimelipa nani?
Umelipa huyu mzee.
ongee.
Nimemlipa nini?
Huyu mzee hatumjui.
Rebecca zungumza, tulia, tulia.
Huyu ni bwanangu, huyu ni mshirika wa kanisa.
Bwana nani?
Huyu ndio bwanangu na ndio maana anaongea, ndio amewalipa waseme mimi wanijui.
Bwana nani? Unaona biashara venye inaendelea?
Huyu ni bwanangu na mimi nilimtayarisha
Hao watu wamelipwa.
Imekuwa biashara?
asubuhi. Na akasema anijui na mimi ni bwanangu.
Hii ni biashara. Huyu amelipwa, huyu amelipwa.
Sikia maneno yenye iko na hii jamaa.
Huyu amelipwa, huyu amelipwa. Mimi sina bibi, sina watoto.
Mbona unadanganyana? Si uongee ukweli?
Nimetoka kwa kanisa.
Mbona unadanganyana?
Hiyo ni ukweli yenye iko.
Ongea ukweli, waambie mzee ukweli.
Hiyo ni ukweli. Kanisa inajua mimi sina bibi.
Mwambie ukweli, wacha kudanganyana.
Ongea
Wewe ndio umelipa hawa. Hawa ndio wanaharibu boma yangu hawa.
Hapana, sina bibi.
Wacha kudanganyana, ongea ukweli.
Sina bibi. Huyu hana wazazi.
pamoja, sisi tuko pamoja Jeremia.
Ongea ukweli.
Huyu hana wazazi. Huyu amelipwa.
Mbona kidogo?
Na tukumuikie na huko. Ngodo na Reke kila mtu subua kwa nini?
Tulia, tulia, tulia. Tulia kidogo.
Bado subua.
Tulia.
Bado tukula kichwa wewe.
Rebecca, huu ni bwana.
Huyu ni bwanangu.
Hapana.
Mbona wewe una kidogo tu, mbona unatetea huyu, unatetea huyu, anasema huyu si babake, si ndio?
Unasema si
Ndio.
Na yeye pia nilisikia akikutetea akisema huyu si bibi yako. Kwa hivyo mnasoma kitabu moja.
Hakuna kitabu moja tunasoma. Mimi ni pasta wao.
Mimi watu tunasoma kitabu moja.
Hawa watu wako jenti wameshikana, kwa hivyo wanataka kuharibu huyu, hata wanaonekana sasa pahali tumefika, wanataka nilete watoto nilee.
Hapa mnadanganyana. Si muongee ukweli.
Mimi nimezeeka, mimi nimezeeka, mimi nimezeeka,
Mzee, mimi nitakuletea sasa sasa. Tutabidi turudishe mahali sasa.
Tulia mzee.
mimi nimezeeka, siwezi tafutia watoto wawili nilete hapo nianze kutafuta.
Tutarudisha. Mimi siwezi kuwa nafanya kazi ya mzee na kuletea mahali hapa. Mtoto wako mmoja. Ama uchukue watoto na
Miaka yangu imekataa kataa.
Tulia mzee.
Sasa nikileta watoto wawili nitapeleka wapi?
na unirudishie mahali.
Nitatafuta yangu na bibi ama nitatafuta yenyu? Hapana, hiyo nimekataa kata kata.
Kuna kitu naona hapa, wewe mzee si baba yangu na
Mzee ama baba?
Unaweza ita mzee baba yako na si baba yako wewe.
hamwezi, wacheni niwaambie, hamwezi nilazimisha niseme kitu yenye haiko. Mi nitasimama na ukweli, ukweli utupu. Huu si baba yangu. Na venye nimewaangalia hapa, nimeona huu mzee ametafutwa na Mato ndio akuje aharibie nani?
Mimi. Biblia siwezi kuona mbele ya mzee.
Pastor Jeremia. Sababu gani? Rebecca, unasema huu ni bwana yako?
Ni bwana.
Ni bwana yako. Kwa nini akichapwa na Mato bwana yangu, na wewe unajua huyu unasema ni bwana yako, kwa nini hutetei bwana yako? Na ni pastor.
Nyinyi ndio mnaharibu kwangu.
Unakuwa muongo, unadanganya.
Wewe ndio unaharibu kwangu, ongea ukweli.
Unadanganya.
Sidanganyi wewe, ongea ukweli.
Mi
Ongea ukweli.
Tulia, tulia tu hapo, tulia tu hapo.
naonanga ukiwa mama na ukiwa bibi ya mtu.
Tulia.
Wewe ndio unadanganyana.
Ngoja, ukiwa bibi ya mtu huwezi taka ati bwana yako tumchape hapa, anachapwa na kila mtu, na wewe unajua huu ni bwana yako. Kwa nini huhurumii bwana yako? Kwa hivyo unaonekana wewe umelipwa, wewe na huyu mwenye anasema ni baba yangu, wewe Rebecca, huyu mwenye anasema ni baba yangu na Mato, mko against Pastor Jeremia, na hiyo ndio ukweli.
Kabisa.
Nyinyi ndio mnadanganyana.
Ile
Hamfai kudanganyana, ongeeni
Kabisa. Ndio, mnadanganya.
watu kusikia wanasema isipokuwa kabisa.
ukweli. Hao ndio wewe ndio unaharibu kwangu, unafaa kuongea ukweli.
Mnadanganya.
Watoto chukua hiyo
Mnadanganya.
Tulia, tulia ni Rebecca ongea.
watoto tutachukua.
Tulia Rebecca.
Mnawezaje pigana mbele ya babako?
Tulia, tulia, tulia Rebecca ongea.
Mbona anijui kwa kanisa? Mbona huyu anijui kwa kanisa? Hao ndio wanaharibu kwangu.
Unasema unaongeanga hadi every Sunday.
Every Sunday, kila kanisa, Sunday zote naongeanga hadi weekdays. Wakikuja watanipata huku tukiwa na bwana wangu. Hiyo ndio kazi yetu.
Aongee ukweli, wacha kudanganyana.
Kidogo tu, zungumza pia wewe.
Huyu si bibi yangu mimi. Mimi hata nimemuona leo hapa.
Ongea ukweli, wacha kudanganyana.
Hiyo ni ukweli naongea.
Hiyo ni mipango yenye imepanga na huyu mwanza kutuambia sijui nini hivi.
Hakuna mipango imepangwa.
Wewe tunajua, wewe nimewalipa.
Hakuna mipango imepangwa. Mimi sikujui.
Wewe nimewalipa.
Mimi sikujui. Mimi naishi kanisani na nimekaa kanisa.
Ongea ukweli. Unadanganyana kwa nini ulikuwa kwa nyumba?
Mimi nakaa kwa kanisa.
Mimi nilikutayarisha na ukaenda ukaniambia naenda mkutano.
Wewe unasema tumetoka kwa wapi? Wapi?
Unadanganyana kwa nini? So ongea ukweli.
Mimi nimetoka kwa kanisa nikaitwa hapa kwa mkutano.
Hapana, ongea ukweli.
Hapa mimi sikujui ati
Nataka
Ongea ukweli.
watoto.
mzee aongee. Mzee kuzungumza. Zungumza maneno yako ya mwisho.
Sasa hapa kulingana na ule nimeona kutoka mtoto wangu aanze kubeba bagi, alikuwa bagi abebi bagi. Kwa hivyo hiyo bagi iko kitu inabeba, inaleta maneno na ndio naweka na mbele, ndio hiyo kitu tukiendelea, hiyo bagi inaleta ile maneno iko nayo, ndio tusosane, tusosane, hiyo maneno ilete shida.
Hii inabeba na Anaficha miba.
Kwa nini ikuwaje na hii bagi sijawahi ona?
Umeelezewa na huyo.
Oho.
Anaficha miba mzee.
Kwa hivyo hiyo ndio
Si alimwambia kuna miba yake.
na kwani wewe ni pasta wa aina gani?
Hakuna.
Wewe ni pasta wa kuharibu.
Mbona unadanganya simu yako unashindana nayo? Simu yako unashindana nayo.
Huyu ni pasta wa kuharibu.
Simu ya nani?
Sijaiona hiyo message.
Simu yangu umetoa wapi?
Kwa hivyo unadanganyana pia.
Simu yangu umetoa wapi?
Mimi ndo nashindana na simu yako.
Wapi?
Wacheni niongee.
Mzee unasema kuna mtoto wa wiki
Si mi naona, gojeni, hebu gojeni kidogo.
Kutoka wapi?
Mi naona mnasema nimevaa hii bag juu niko na mimba. Mimi hata mkiniangalia sina mimba, na ile kitu tunaweza fanya ni daktari akuje athibitishe mimi sina mimba. Mnaekelea pasta, mnapaka pasta uchafu, na ndio kwa maana naona Mato anarukaruka, ni kama mmelipa mpaka huu mzee na Rebeka wakuje wachafue pasta.
Ambia Mato unaenda kesha. Huyu akamwambia atashuku kwa sababu ataulizia na atasikia hakuna. Akamwambia hiyo haina shida, wewe mwambie tu sikia venye atasema. Wewe ukaenda hadi ukamwambia nimemuuliza na amekubali, na amekubali kubaki na mtoto. Tupatane saa ngapi? Sikiza venye alimwambia, I think we can meet at midday to meet, ndio tuchukuane twende all the way to Naivasha and we'll be back next day. Huyo ni Jeremia.
Wacha nikwambie. Wewe unaniachia mtoto. Unaniachia mtoto na unajua mtoto ananyonya. Unaniachia mtoto ananyonya mieli kusema ukweli. Kwani una akili? Na huyu Jeremia. Eh? Wewe mwenyewe ulikuwa unanipeleka kwa Jeremia. Ulikuwa unataka nini nikauawe? Unipedi.
Ulikuwa unampelekea kwa Jeremia saa hii.
Ile si ananiambia nimpeleke kesha, nimzidikishe aende kesha. Eh? Nilikuwa nampeleka kesha.